Allahumma salli ala Muhammad wal ali wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ajalli dhukhri lana muawwal. Allahumma salli ala Muhammad wal ali wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad jud ya jawada lana tafaddal. Allahumma salli ala Muhammad wal ali wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wafiq liqaina kitabi wa na'mal. Allahumma salli ala Muhammad wal ali wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ghitna wa dari qiyaman tajammal. Allahumma salli ala Muhammad wal ali wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad bina rasulul la takaffal. Allahumma salli ala Muhammad wal ali wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad bijahihi Rabbana taqabbal. Allahumma salli ala Muhammad wal ali wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wal ali wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wal ali wa sahbihi wa sallim.
Kasida au anasudia pala kasida alafu baada ya kasida anazungumza.
Nabiyullah khatamu rusuli adawiha aini wa ruhi lahul fida. Hadha nabiyullah khatamu rusuli.
بعد فقال ليس في قلبي سواه ومن له قد أوجدا، ومن له قد أوجدا. مذ جاءني نلت المنى من خالقي وصغى لي العيش الهني وأرغدا. مذ جاءني نلت المنى من خالقي وصغى لي العيش الهني وأرغدا. يا سيد السادات يا باب الحمى، يا مرغدا للخلق تأتي منجدا. يا سيد السادات يا باب الحمى، يا مرغدا للخلق تأتي منجدا. هذا النبي الله خاتم رسله، هذا ضياء عيني وروحي له الفداء. هذا النبي الله خاتم رسله، هذا ضياء عيني وروحي له الفداء. هذا غنايا بعد فقال ليس في قلبي سواه ومن له قد أوجدا، ومن له قد أوجدا. يا قائلا ربي دعوتك أمتي فيجاب من رب السماوات النداء النداء. يا قائلا ربي دعوتك أمتي فيجاب من رب السماوات النداء النداء. في خلقنا اشفع يا محمد لأمرك موعدا بالحق لم نخلف لأمرك موعدا. هذا النبي الله خاتم رسله، هذا بعيني وروحي له الفداء. هذا النبي الله خاتم رسله، هذا عيني وروحي له الفداء. عناية ليس في قلبي سواه، ومن له قد أوجدا، ومن له قد أوجدا. هذا غنايا بعد فقا ليس في قلبي سواه، ومن له قد أوجدا، ومن له قد أوجدا. Dini Islamu, dini al-huda, dini Islamu, dini Islamu, الhuda, alama alama al-huda, alama alama al-huda, alama anaposifiwa Tuma Muhammadi uja malaika uja uandika mazuri mazuri الhuda alama alama alhuda alama alama alhuda alama tumwa Muhammadi mtume wa Mungu akamuumba Mungu akafika kudaidi bila ukaidi. Huda alama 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 alhuda alama alama alhuda alama.
Alama alhuda. Naam, inshallah baada ya kasida hii ya ukaribisho wa Sharifu, basi sisi hatuna mengi zaidi ya kumwomba Sharifu atuhusie insha Allah taala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hadi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tuna furaha kubwa kufika hapa USA River baada ya kupitiwa miezi kadhaa, miezi 10 takriban, na kwa maombi ya ndugu yetu Sheikh Abdul Hamid tulipoonana naye kule Babati, tulikuwa na hafla kule ya kufungua chuo cha Darul Ulum wal Adab cha ndugu yetu kipenzi chetu Ustadh Abdul Karim.
Akatuambia, na kabla hatujafika pale hatujaonana, akashatumia ujumbe kwa kuwa tutakuomba utupitie na sisi USA River, basi inshallah wakati wa kurudi tutapita. Na leo ndio wakati wa kurudi, tumepita hapa ili tupate kurudi Kenya. Na wakati wa mchana tulikuwa kwa shekhe wao ama shekhe lake kipenzi chetu Sheikh Abu Sheikh bin Ramadhan bin Juma, tulikuwa katika kituo chake Masjid Muna, na alhamdulillah tukasikia Qur'ani na kasida, na hapa tumesikia Qur'ani na kasida, na tumekuja na mvua, na mvua ndio kheri, na mvua ndio baraka, na mvua ndio rahma, na mvua ni katika neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu aliwaneemesha binadamu na hayawani. Binadamu na hayawani wanaishi kwa mvua, sababu wanapata chakula binadamu na hayawani wanapata chakula. Na leo kama si mvua watu wangelima namna gani? Na mvua ni katika ile ambayo Mwenyezi Mungu asemaje, wanzalna minas samai ma'an mubaraka, yani tumeteremsha kutoka mbinguni maji ya baraka. Ma'an mubarak, maji yamebarikiwa. Hata wale watu wa vita vya Badri walipoanza kubabaika na kuhitajia maji, basi Mwenyezi Mungu akawaletea mvua. Wanazilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza shaitan waliyarbitu ala qulubikum wa yuthabbita bil aqdam. Yaani Mwenyezi Mungu akasema akawateremsha nyinyi maji mupate kujitwahirisha, kutawadha, kuoga. Wa yudhhiba, faida kwanza maji ni tathhir, kujitwahirisha, kusafisha. Faida pili, wayudhhiba ankum rijza shaitan, na aondoshee uchafu wa shetani. Inamaanisha kwa mvua ndio inaondosha uchafu wa shetani. Mtu akiwa na jini, akiwa na shetani, dawa yake ni mbili, ni maji ya mvua ama maji ya bahari. Maji ya bahari ya chumvi, sio maji ya mto, maji ya bahari yenye chumvi. Maji yale yaliyoko pwani kule, yaliyoko sehemu za pwani ya Tanzania, Tanga, Dar es Salaam, Kilwa, wapi, Zanzibar, kote kule, Bagamoyo kote, kwa maji yale ndio dawa. Kisha maji mengine ni maji ya mvua. Wayudhhiba ankum rijza shaitani, huondoshea uchafu. Ukiwa na wasiwasi, ukiwa na dhiki, basi ukioga maji ya mvua itakuwa ni dawa. Waliyarbitu ala qulubikum, na ifunge kutia imani. Maji ya mvua kutia imani. Ndio kamaona Bwana Muhammad, ikiwa mvua ya kwanza mwaka Mtume alikuwa akioga akisema hadha awwal hadithi min rabbi au awwal ahdi bi rabbi, yani hii ndio mwanzo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mvua ni dawa hata bila kusomewa. Maji ya bahari na maji ya mvua ni dawa bila ya kusomewa, na akisomewa ndo zaidi. Na kwa nini dawa? Kwa sababu ana baraka. Kitu chochote kikiwa na baraka huwa ni dawa. Mwangalie Mtume mwenyewe ana baraka, mate yake ana baraka, nywele zake zina baraka, mkono kwa nywele za Mtume zilikuwa ni baraka, watu wakipona, mate ya Mtume akatemea watu wakipona, kwa sababu kutaka ile baraka. Na maji ya mvua ni katika maji ya baraka. Waliyarbitu ala qulubikum, watia imani, wathabita bil aqdam, athubutishe nyoyo, athubutishe wake, athubutishe nyoyo ziwe na ithbat, zisiwe na wasiwasi. Kwa watu wa Badri, maswahaba wakawa na imani na nyoyo zao zikatulia kwa sababu ya maji ya mvua. Kwa hiyo ni uzuri kunywa maji ya mvua na ni uzuri kuoga maji ya mvua. Na maji ya mvua ambayo kama yalikuwa mazuri ni yale maji ambayo yanatoka direct kutoka mbinguni kuja katika ardhi. Na ndio hata Sayyidina Jibril alimwambia Mtume, ukitaka upone maradhi yote uliokuwa nayo, chukua maji ya mvua alafu yasomee. Usome sura gani? Usome Qul wallahu mara 70, Qul a'udhu bifalaq mara 70, Qul a'udhu birabbin nas mara 70, Alhamdu mara 70, Ayatul Kursi mara 70. Qul wallahu, Qul a'udhu bifalaq, Qul a'udhu birabbin nas, Alhamdu, Ayatul Kursi. Ukishakuwasomea basi hata ukiwa na maradhi yoyote Mwenyezi Mungu atakuponesha, atakupa afya. Mtu akawa na jini, akawa na shetani, akawa na aoge na maji ya mvua tu. Mtu akawa na shetani, akawa na jini, aoge maji ya chumvi. Hizi ni katika zile ambazo kwamba Sayyidina Jibril mwenyewe, na iko katika kitabu ambacho kwamba kinachoitwa Al-Mujarrabat. Kuna kitabu chaitwa Al-Mujarrabat, zitu ambazo kwamba zilojaribiwa. Na ukisikia mujarrabat maana zimejaribiwa na zikawa. Kuna zitu watu jaribu, lakini nini yatoka kwa Sayyidina Jibril haswa, kwa kuwa mtu akichukua maji ya mvua akisoma hizo 70 70 basi atapona. Na ile maji ya chumvi kuna dua zake nazo, dua maalum nazo ukisoma pia, lakini hata bila dua ile kuoga tu yale maji basi wana khas. Na hizo tokea zika khasas yale maji ya bahari kuna watu yatumia ajabu, yakijaa yakifuma, yani yakiondoka, yakiwa kati na kati. Yani kuna watu huweza kumkontroli mwanamke kwa maji ya bahari, wako walimu kadhaa. Kuna watu kutoka sehemu za Nzega kule wakija kule kwetu Mambrui huchukua maji ya bahari, nasema tunaenda kufanya kazi. Tena hutegesha shekh. Unajua maji ya bahari masaa 6 hujaa, masaa 6 hufuma, na masaa 6 hayajai hayafumi. Basi zote tatu zina khaswai zake. Lakini haya ni masala watu wenye wake, nyi wengi hamuna wake, hatuwezi kuambia. Yaani kama mwanamke kama kutulia atatulia, Kama mwanamke ametoka atarudi, Pale pale kihajai hairudi, basi mwanamke anaye atatulia. Ikiwa ni mkali yeye maji ya kutoka naye atatoka atatulia, na mfano namna hiyo. Lakini maji ya bahari, maji ya mvua ndio maji ambayo kwamba yenye baraka. Hata mashamba yakilimwa na maji ya kawaida na kilimwa na maji ya mvua, maji ya mto ama maji ya bomba na maji ya mvua ni tofauti mavuno yake. Maji ya mvua huwa yana baraka, mavuno yake ni makubwa, lakini maji ya bomba mavuno yake kidogo. Na kama hujaamini jaribu, weka shamba lako hapa, uweke kuweka maji licho maji ya mvua hapa maji ya bomba, utaona mavuno. Ndio utaona hata katika zaka waambiwa ikiwa shamba lako limenyesha na mvua utatoa 10% ushri, lakini kama ni bomba utatoa nisfu ushri, yani nusu yake, kwa sababu umegharimu. Na kwa kweli maji ya bomba hayana baraka, na haya maji ya mvua ndio riski. Haya maji ya mvua ndio Mwenyezi Mungu asemaje, wa fi samai rizqukum, wa fi samai, na katika samai kuna nini? Rizqu ruhini. Na maji ya mvua ndio rahma. Wa nazu alaikum baada wayanshuru, yani fandhuru ila athari rahmati, yani angalia katika athari za rahma, maana rahma ndio mvua. Kwa sasa ni mvua ni kitu ambacho kwamba maji yake ni mapesi na maji yake yana faida nyingi sana, hasa kwa binadamu kuondosha nuksi. Hata maji ya bahari yapo nuksi kama jisikia ovyo ovyo, lakini nataka ukinge mahali ambapo kwamba kwenye besen yatoke direct kutoka mbinguni mpaka kwenye besen lako hapo. Ndio hapa tukumbuka kisa kimoja, bwana mmoja alisikia mvua anyesha, akaanza kukimbia. Mwenzake akamwona, akamwambia mbona akimbia? Ambaye anakimbia mvua. Ah, hujui mvua kama ni rahma. Kuna mtu anakimbia rahma, usikimbie rahma bwana. Basi bwana akaamua asikimbie tena, atote mpaka afike nyumbani. Muda baada ya muda fulani, yule bwana amekaa mahali akaona mvua, akamwona ule ule aliyomkataza yeye naye amekuwa kukimbia. Akamwambia naye mbona akimbia wewe? Siku ile mnaambia ni rahma, mbona akimbia? Akamwambia sikiza, mimi sikimbii mvua bwana. Mimi sitaki kuikanyaga ile rahma, ndio nakimbia. Acha hata kuikanyaga yeye. Ndio haikanya, yani akimbii, wakimbia asikanyage tu. Hii ni ndio mvua. Na katika ajabu ya psychology, mvua, mwanamume anaogopa mvua, mwanamke haogopi mvua.
Na kama mimi naangalia hapa nyesha mvua, sisi tutajifita hapa msikitini, tunaona nake upita ama sivyo? Si Tanzania tu, hata Kenya pia kote. Hii ni katika khasasi yake. Kwa nini sasa? Kwa nini mwanamke hakimbii mvua? Mwanamume, kwa sababu mwanamke ni mtu hana subra, sababu ana kikaa itamchelewesha, ndio fadhali ya watoto tu. Lakini wewe una subra, wewe mwanamume una nini? Subra. Toka wewe una subra, hata zile talaka umepa wewe kwa sababu ya subra yako. Hata ile talaka wewe umepawa wewe kwa sababu ya subra. Vile una subra ndio ukapawa talaka ziwe kwa mwanamume. Lao kama talaka umepawa wanawake, basi sisi wanaume tungelijipata shekhe. Tungeli hizo tatu haziwatoshi wanawake. Sisi kwetu kwao zatoshi, lakini wao kwetu hata wakapata talaka 300 atazimaliza zote. Maana kwa sababu kidogo ishakuacha, sababu kidogo ishakuacha. Umechelewa kuja nyumbani usiku, shakuacha. Amekwambia lete nyama au kumletea, shakuacha. Tu hivyo. Angekwambia nitakwenda harusini usiende, shakuacha. Yaani ingekuwa au hal asbab anakuacha. Lakini sisi kwa sababu kwa wanawake ana subra, ndio wao hawakimbii, ndio utaona fanya nini? Wao hawakimbii mvua. Kwa maji ya mvua ndio mazuri hata kunwa. Lakini katika ajabu yake ni kwa kuwa huu haribika haraka maji ya mvua. Maji ya mvua kika kidogo utaanza zibombe. Kwa sababu kwa nini? Hana chemical. Kisha ni dawa, siku zote dawa kitu siku zote dawa kitu siku zote. Wewe unakununua dawa duka la dawa, si mna sio dawa baridi au moto kwa namna. Soma katika dawa utaona tarehe fanya nini? Expire. Expire tarehe fulani fulani. Kila dawa ya hospitali ina expire. Kwa hiyo na mvua vile ni dawa nayo ina expire pia na. Ikifika siku fulani huwa haifai tena. Yaani mvua kwa siku fulani utaona tena yatoka kama zibomba. Na hii mvua nayo yatoka huku huku katika ardhi. Juu iko bahari, lakini mvua haitoki juu. Mvua kutoka chini kwenda juu. Shaka ikifika juu kisha ikashuka chini. Mvua lile jua linapopiga basi linavuta. Kuna bukhari inavuta yale maji. Wewe ngoja nikupe swali. Maji utaona yame katika ardhi, jua likitoka maji fanya nini? Yale maji fanya nini? Uenda urudi juu kule. Na nyingine utoka kwenye bahari, ile maji ya chumvi ya bahari huja kafika wakati ikipigwa na jua sana, wajua maji ya chumvi yaweza kufanya maji ya tamu yakipigwa na jua. Yakipigwa jua watamata kule sehemu za Somalia, kuna sehemu kwa Kulmis, watu wanakunywa maji ya bahari yanakuwa tamu. Wametabirika kisha wametia na ukoa wa kufunika kama bamba, kisha wametia na mitaro hivi. Basi ile jua likipiga kile ukoa, yale maji ya bahari ule utamu uko juu, kisha ikafanya nini? Ikapita wakanwa. Wewe angalia mfano wanawake wakipika pressure cooker, wapige kitu cha chumvi, wapige maharagwe, watie, lakini ikichemka ule ufiniko kutoka nini? Unaona nini? Maji yale maji yana chumvi, yale maharagwe yana chumvi, lakini ile bukhara ambapo kwamba ilikuwa juu huwa ni tamu. Kuna maji na kuna sehemu fulani huwa kuna mvua nyingi. Hii ni miti mirefu, kila kwenye miti mirefu kuna mvua nyingi, na kila kwenye milima mingi kuna mvua nyingi, na kila kwenye mito mingi kuna mvua nyingi. Hii ni ndio mvua. Sasa utauza swala, kuna sehemu fulani kulinyesha samaki, mvua ikawa samaki. Kwa nini hiyo? Kwa sababu katika kuvuta yale maji, ile samaki ilivuta kwenye bahari ikavuta samaki, watu wakana mvua samaki. Na kwingine kule ndio ikavuja majumba kule uzunguni. Sisi twashukuru ngaa mvua ni hivi kama marasha marasha, lakini kule waweza kuja mvua kwa zidonge za barafu zikakupiga. Kubwa Mwenyezi Mungu ya mvua, katika neema kubwa Mwenyezi Mungu amefanya iwe nyeupe namna hii. Hebu tasawar la mvua kama lami ile ingekuwaje? Mvua nyeusi kama lami ile. Wewe umetoka Ustadh Mjai na kanzu yako nyeupe, ukifika kule nyumbani kanzu inakuwa rangi gani? Lami shekhe.
Inakuwa nyeusi, eh? Umeanika nguo zako, umeanika nguo imenyesha mvua, kumbe nyeusi au nyekundu kama damu. Asubuhi nguo zitakuwa vipi? Itabidi ufanye nini? Ufue tena. Ukiweka imenyesha tena mvua tena nyekundu, kilikuwa pata hasara. Basi Mungu akaona msipate hasara, awalete mvua tu ya kawaida tu hii. Na ndio katika maji mapesi kabisa. Hakuna maji mapesi kama maji ya mvua. Maji ya mvua ni mapesi sana. Na kuna watu huweza kusimamisha mvua. Kuna sura fulani ama ukipiga mara 9 basi mvua yasimama. Kama mna shughuli, watu wawili watasema pembe nne ziko kona nne, mbili mbili mbili, kisha moja katikati, basi mvua usimama. Na kuna wengine huja wakanyesha mvua swa. Kuna watu fulani wa kama Dajjal. Unajua Dajjal? Dajjal atakuja akhiru zaman. Huyu Dajjal atakuwa akinyesha mvua mahali. Atakuja atakwambia niamini mimi ni Mungu. Na yeye ana jicho moja na hapa ameandikwa kafir. Niamini ni Mungu, atakwambia sikuamini. Nikuoneshe mambo gani je ni Mungu? Utaambia nionyeshe babangu na mamangu. Akitambia kufa wapi babako na mamangu? Amekufa sehemu fulani, twende. Sasa ni USA River, ili kama babako ndio. Aitwa nani babako? Aitwa Ali. Aya Ali, kum. Utamwona babako ametoka kaburini. Atakuita jina lako haswa wewe. Muhammad, huyu ni Mungu muamini. Kumbe si Ali, shetani ni kivuli yule. Mama nani? Mamako aitwa nani? Aitwa Mariam. Amesika Arusha, twende. Atafuka mama jina lake Mariam, toka. Utamwona mwanangu muamini huyu. Sura zile zile, sauti ile ile. Kumbe si mama, kivuli tu chake. Unajua hizi vivuli huibwa. Kuna watu wengine utaona amekufa, kumbe ameibwa kivuli. Watu watamsika, kumbe ameibwa kivuli. Wengine huibwa hivi. Sasa Dajjal ana sifa hiyo. Mtaambia bwana nataka mvua, nataka mvua, mvua nyesha. Mvua, simamisha mvua, simama, mvua itasimama. Yaani ana power. Basi kuna wengine wachawi uweze kuambia hapa kutanyesha mvua na hapa kunyeshi mvua. Na mahali kukanyesha mvua. Na alipokufa Sayyidina Hussein, basi wanazuoni wanasema kunyesha mvua ya damu. Maana ile huzuni ilivyokuwa kubwa ya Mtume kwa mjukuu wake ameuliwa, badala ya mvua ya maji ikanyesha mvua ya damu, kwa kundu, kwa sababu ya Sayyidina Hussein. Kwa haya maji ya mvua, na ndio maji kama kwamba unafaa kutawadha, unafaa kutawadha kwa maji ya mvua, unafaa kuoga, na ni maji ambayo kama twahirun na mutahhir, yani yenyewe ni safi na usafisha ngine. Na maji ya bahari ni hivyo hivyo, na ni twahirun mutahhir. Kwa hiyo maji ya mvua ndio katika neema kubwa. Hii ndio nimependa tuseme, tujue, kwa kuwa sisi tumesema mvua. Kisha mwisho tukimalizia hapa tumesomewa la yastawi ashabu nar wa ashabu janna, ashabu jannati faizun, law anzalna hadha alqur'ana ala jabali la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amthal nadribuha lin-nas lam tafakkarun wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa ar-rahmanur rahim wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-quddus salamul mu'min al-muhaymin al-aziz jabbar mutakabbir subhanallahi amma yushrikun wallahu al-khaliqul bari wal musawwir lahu al-asma'u yusabbihu lahu fi samawati wal ardi wa huwa al-aziz. Nataka hizi tu faida yake. Mwanzo kwanza la wanzana mpaka mwisho kumetajwa majina ya Mwenyezi Mungu. Na kumetajwa majina 16 kwa aya 4, 21, 22, 23, 24, majina 16. Na hakuna katika mswafu mzima mahali palikutana majina ya Mungu mingi kama hapa, hakuna. Mswafu mzima hapa peke yake 16. Mwanzo wa Allah, kisha Rahman, kisha Rahim, kisha Al-Malik, kisha Al-Quddus, kisha Al-Salam, kisha Al-Mu'min, kisha Al-Muhaymin, kisha Al-Aziz, kisha Al-Jabbar, kisha Al-Mutakabbir, kisha Al-Musawwir, kisha Al-Aziz, kisha Al-Hakim. 16.
Sallu ala nabi.
Majina 16 kwa pamoja. Na ndio siri ya Suratul Hashri ni law anzalna. Siri ya Suratul Hashri iko katika law anzalna. Ndio kile Suratul Hashri ikawa na uzito kwa sababu ya law anzalna. Na hii law anzalna, Mtume asema mwenye kusoma wakati wa usiku ama wakati wa asubuhi, basi Mwenyezi Mungu humwakilishia malaika 70,000 wote wakawa musalluna alayhi, hukuombea msamaha. Wakati kulala kusoma msamaha kesho utaleta malaika 70,000 hawana kazi, kazi yako msamehe fulani, msamehe fulani, msamehe fulani, msamehe mpaka asubuhi.
Wewe waomba msamaha na malaika. Na ukisoma asubuhi basi kuna malaika anakuomba msamaha mpaka jioni. Na ikiwa umesoma law anzalna lau ukafa basi utakufa shahidi. Leo siku umesoma law anzalna, muda ukilala umelala kabisa, basi utakufa shahidi wewe. Kwa kufanya uradi wako usiku na asubuhi, usomee madhambi yako 70 na shahidi. Kisha law anzalna ni katika tahsin, ni katika kujilinda na kujitunga. Law anzalna hukuhifadhi na kila balaa na mashetani na majini na kila kitu. Na pia upande wa zunguo, ruqya wa shifa, law anzalna pia ni katika pozo. Hata mtu kumwandikia kombe basi usisahau kumwandikia dua tatu, sahau kuziandika kwa mgonjwa: Suratul Fatiha, Ayatul Kursi, law anzalna. Hizi sura tatu hizi ndo shifa. Hakuna shifa yote yenye kabuli kama hizi tatu. Ndio tuona ratiba Imam Al-Habib Umar bin Rahman At-Tasi ya kwanza law anzalna, Abdullah Samil law anzalna hadha al-Quran. Na mtu pia utakumsomea, mtu amekumekuta maji msomee, basi msomee hizo tatu, Suratul Fatiha, Ayatul Kursi, law anzalna. Fatiha kama ni mgonjwa kama nini atapata afya. Ayatul Kursi kama ni mashetani majini yeme. Na hii pia law anzalna pia ni hivyo hivyo. Hata mtu akawa amepandwa na shetani na jini, wewe msomee hizo tu, wewe karini. Utakuongeza ongeza tena ile Rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika yadhurun, kisha afasitu anama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahu malikul haqqi la ilaha illa huwa wa ma yad'u Allah ila khala fa inna masabida inda rabbi nafkafirun wa qul rabbi ighfir warham anta khairur rahimin fa subhanallahi tumsuna wa tusbihun. Kisha tutasoma, utaona pia iko katika uradi wa Al-Habib Abdullah bin Haddad. Kwa hii ndio law anzalna, na hii ndio inaonyesha utukufu wa Qur'an. Law anzalna hadha Qur'an, law tukateremsha Qur'an ala jabalin la jabal la khasha mutasaddim khashyatillah, mungu jabali la jinyenyekea, jabali la pasuka. Law Qur'ani kama literemshwa jabali basi lingenyenyekea likapasuka. Watilka amthal nadribu an-nas yatafakkarun, na ni mifano tuwapigia watu. Law Qur'ani kasoma jabali tu, ndio Mtume akasema lau mumin akasoma kwa imani kwa yakini, akasomea Qur'ani jabali, basi jabali lingelitingisika. Yani Qur'ani, sasa fikiria ikiwa Qur'ani jabali tapasuka, je, moyo wa binadamu? Sababu hata haya mawe utaona wa inna minna lama yahbitu min khashyatillah, utaona mengine upomoka kwa muogopa Mungu, mara utaona jabali limeanguka, kumbe la muogopa Mungu. Kuna Qur'ani kisoma jabali, basi jabali basi. Sasa fikiria ikiwa Qur'ani imeathiri jabali, vipi haiathiri moyo wako? Vipi athiri? Na hili la wazana pia ina haswasi tena, ukiwa na haja kwa mtu, masa atakumwenda mtu akusaidie, basi wewe nenda na sura hizi. Inna anzalnahu, Suratul Fatiha, Ayatul Kursi, kisha law anzalna yani kule katika Suratul Juma, wa idha ra'u tijaratan law anfadhu ila taruka qaima qul ma inda Allah khairun min at-tijara wallahu khairu raziqin. Basi ukiwa na haja yote kwa mtu yote, ule mtu atakutekelezea haja yako. Inna anzalnahu, Suratul Fatiha, Ayatul Kursi, law anzalna. Na ikiwa haja yako ndogo, basi law anzalna peke yake utosha, lakini kama kubwa, basi anza mwanzo mpaka mwisho, isome yote. Kisha idha ra'au tijaratan law, kisha basi nenda, ukienda kwake tia mguu wa kulia tu basi, utaona utarudi na furaha, maki yale matlaba yako na ile haja yako utaipata. Hii ni katika baadhi ya faida ya kuonesha law anzalna mtu kuzunguliwa nayo, kusomewa, kuandikiwa kombe. Mtu kama mgonjwa mwandike kombe tu, mwandike kwenye karatasi hizo tu, sura Fatiha tu kusila anzalna, mwandikie tu basi, ama chukua maji usome basi. Kama mtu amepandisha nini, basi wewe mteremshe kwa hizi tu, Fatiha, Ayatul Kursi, law anzalna, Fatiha. Kwa hivyo hizi ndio baadhi tumependa kuelezea tuone utukufu wa Qur'ani. Khudhil Qur'ana mashita limashita, ichukue Qur'ani kwa lote unalotaka na usilotaka. Kwa hii ndio, na ukiona huwa Allah, ukiona Qur'ani kila kwenye huwa, ujue tafsiri yake ni ana, ni mimi, si yeye.
Sababu ya Mungu hawezi kusema ana. Akisema ana itaonyesha kuna na Mungu mwingine. Sasa ile huwa maana yake ni mimi. Huwa alladhi arsala rasula, yeye ndio aliteremsha nani ni Mungu. Maana mimi ana alladhi arsaltu rasula. Huwa Allah, yeye Mwenyezi Mungu ana Allah, ndio maana. Ndio tunaona mara nyingine ambaye Nabii Musa alikuwa ajua kwamba la ilaha illa ana. Lakini nyingi la ilaha illa huwa. Katika Qur'ani la ilaha illa Allah ziko sio ni mbili sio ngapi tu. Lakini la ilaha huwa ziko zaidi ya 30 sio ngapi? La ilaha illa huwa. Yaani huwa illa huwa ni nyingi kushinda la ilaha illa Allah. Kwa sababu ile huwa ndio mwanzo wa jina la Mungu. Ukianza Tanzania huwa yeye ndio mubtada. Na ndio mubtada aliyopata habari nyingi. Hakuna mubtada yenye habari nyingi kama ya huwa. Huwa ni mubtada, lakini ile huwa Allah ndio khabaru mubtada al-awwal. Ar-Rahman khabar mubtada thani, Ar-Rahim khabar mubtada thalith, Al-Malik khabar mubtada rabi, Al-Qudus, basi wewe taja namba mpaka 99. Ila mwisho kabisa khabar mubtada 99. Ile saburi ile. Hakuna zitabu zote za nao. Mubtada pala pili Zaidu jariyatu basi khabar mubtada wa khabar mubtada thani, lakini pala khabar mubtada nyingi ni huwa. Wassalamu alaikum.